Hey, mama, habari ya kwako mama? Sikujua kama ningekutana na wewe hapa kituoni. Mama, shikamoo. Nimefurahi sana kuweza kukutana na wewe hapa kituoni. Mama Maua, vipi? Kina James wanaendeleaje huko nyumbani? Tokea niondoke huko, nimewakumbuka sana. Lakini mama, naogopa kurudi kwa sababu uliniambia nikirudi utanikata kichwa. Mama, vipi na wewe unaendeleaje? Na baba naye anaendeleaje? Hivi we Kizuka, huachi kunifuata kila mahali ninapoenda. Habari ya kwako mama, mimi mama yako nina uwezo kuzaa mtoto kama wewe. Nikuulize tu, wewe Yasinta, unanichekea chekea yani kwa kuvaa hayo mavazi unafikiri bado unaweza kuniita mimi mama? Wewe unafanana na watoto wangu eh? Wewe usije ukanizeesha wewe kuzaa Kizuka, siwezi. Alafu sikiliza nikwambie, sio kila ninapokanyaga na wewe ukanyage. Ama ni kibuzi gani hicho umekipata sasa kinakupa kiburi? Unajiona sasa umeshafanana na watu ambao ni matajiri. Naona umebeba na vibegibegi. Kama kudanganya sasa hivi sijui kanaenda kukuuzisha kitu gani. Umebeba vibegi utasema mwanafunzi mdogo. Kumbe mwenda wazimu tu. Nakwambia na utafanya kazi kwenye majumba ya watu mpaka ushike adabu. Mshenzi mkubwa we. Hebu nitokee nuksi mkubwa wewe. Usije ukanitilia dosari safari yangu bure. Maanake hata uko jela kwa baba. Maanake huko jela hata uko babako huyo mhalifu mwenzako naona hata nsiende. Mambo yashakuwa mengi. Maanake yeye ndo kuzoea kukuita we mwanae. Mie nikuite mwanangu? Wapi? Mimi na wahalifu natoka nao wapi? Nakwambia sikiliza nikwambie. Tena wewe ulipaswa kufungwa na Chris wewe. Mambo mliokuwa mnaendeleza pale nyumbani kwangu, yawezekana hata wewe ulikuwa ni mpenzi wake tu. Haya, geukia huko. Hiki ni kituo cha daladala. Kila mtu ana uhuru wa kuangalia sehemu ambapo anapoitaka. Siniangalie mie. Unifahamu. Kwani mama, mbona unanichukia kiasi hiko? Unanichukia mama? Mimi Yasinta, mimi sijafanya maisha yako yawe magumu. Mama, mimi sasa hivi nasoma. Nimesaidiwa nasoma. Na mama, waacha kunichukia. Mimi sijampeleka baba gerezani. Baba alipelekwa kwa makosa yake. Lakini ni bora hata wewe ungekwepo huko gerezani kuliko baba. Nakwambia kweli mama. Yaani mama, una roho mbaya wewe. Una roho mbaya. Hivi wewe unaweza kumsaidia mtu hata ndugu zako? Nadhani huwezi mama. Na watu wenye roho kama ya kwako, mama watoboi. Badilisha mwenendo, nenda kasali. Oh, mama, mimi ulikuwa unaninyima hadi chakula, lakini sasa hivi nimepata mfadhili. Hebu angalia ninavyong'aa. Una kazi ya kunipiga na makoko tu. Makoko tu. Ni kakasa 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 kama nyani. Haya mama, mimi naenda. Nilifurahi kukuona lakini. Unasoma? Nani akupeleke shule we Kizuka? Nani akupeleke shule? Nani huyo mwenye pesa za mchezo? Aha, umeiba vitu nyumbani kwangu, yale madhahabu yangu ndo ambayo umejidai unaenda nayo shule. Ngoja nikayatafute nisiyapate. Nakwambia utafungwa na yule mfungwa mwenzio kule gerezani. Unasoma, una wazimu wewe. Haiwezekani. Huyu nani ambaye atakuwa anamsaidia? Nani atakuwa anamsaidia? Yaani akasome huyu takataka, akasomeshe kija kazi. Hey, nataka nijue nina, na kama anasoma lazima niharibu maisha yake. Asifikiri kwamba eti ataweza kusoma shule ambayo kama wanangu wanavyosoma. Haiwezekani. Ni lazima niharibu maisha yake.
Nimekuona wewe, ndo maana nikapaki gari ili nije niongee na wewe. Unaomba na bado utaomba sana, ombaomba mkubwa wewe. Yaani wewe ndo ambaye unataka kuharibu maisha ya wadada, baba ambaye alijitolea maisha yake yote kwa sababu yako. Shangazi, nimeyasikia yote ambayo umeyafanya, lakini sikiliza, hayo alikufanyia Sharon ni madogo sana. Subiri, ya kwangu yanakuja. Ni lazima uende gerezani shangazi. Nasikitika sana, hata ile ajali ambayo nilipata mimi ni wewe ambaye ulisababisha. Na shangazi, uchungu ambayo umesababishia familia yangu ni lazima ulie. Sitakuacha salama eh? Shangazi, mimi naitwa Marco Joseph. Tambua mtoto wa nyoka ni nyoka, lazima nitakukomesha.
Hivi nyie familia ya Joseph mnachonifuatia ni kitu gani? Mmeshachukua kila kitu na bado mnanifuata, mnataka mchukue roho yangu. Sikiliza nikwambie wewe, ati ni utanifanya nini? Hivi Marco, wakati nakufuta mafi baba yako alikuwepo wapi? Si aliniachia kazi zote? Hiyo ndo malipo yake alikuwa ananilipa kwa kunilea mimi na watoto wangu. Kwa hiyo unatakaje? Uliambiwa, uliniona hata umeenda kushtaki sasa hivi, uliniona. Una kithibitisho gani? Wamejaribu hao dada zako, wameshindwa. We utaweza? Pongo lala kabisa. Nikwambie kitu kimoja tu, achana na mimi na maisha yangu wewe. Kama mnapalana mikosi kwenye familia yenu, so mnanifata na kuanza kunisingizia. Joyce, huwa sitishiwi hivyo.
Ngoja tuone, nimekupa wiki hii tu. Shangazi kilalata wewe, na huyo mwenda wazimu mwenzako Marlene, nikimkamata yule na nyonga ni halali yangu, ndo anijue mimi Marco ni mtu wa design gani. Pumbavu wakubwa nyie, hamna akili, wenda wazimu. Unaweza kabisa kutoa maisha ya my dad kwa sababu unataka mali. Ungekuja kwangu hizo pesa nikakupatia, sio mpaka umuue baba yangu. Na kwa taarifa yako, you have big surprise. Najua hujaelewa, utaelewa tu siku zijazo.
Helen, wacha nicheze, niruke mimi, Mungu ametenda ya ajabu. Madamu wangu,
Una furaha mama? Sijawahi kukuona bosi wangu una furaha kama leo. Nini kimetokea bosi? Tufurahishe basi na sisi. Ujue hii ofisi imepitia mambo mengi, bosi mkubwa hayupo, ni mgonjwa, Zamira naye mama yake akafariki. Yaani ni mambo ya uchungu uchungu tu. Bosi, kuna nini? Kampuni labda pesa zimeongezeka? Bosi, kwa sababu mi najua bosi wangu ukicheka na sisi wafanyakazi nako tunacheka. Bosi, unanifanya nawaza vitu vingi katika akili yangu. Hebu nipe siri bosi wangu. Mbona una furaha namna hii? Sura imeachia, unaonekana mwenye tabasamu la kufurahisha kabisa. Bosi, niambie basi kama tunacheka. Mifuko inaongezeka, mifuko inanona bosi. Niwaambie na wenzangu nao wafurahi kama furaha ambayo uko nayo wewe. Bosi.
Helen, wacha nifurahi. Madam HR, my dear friend, baba yangu amepona na amerejea nyumbani salama kabisa. Leo natoa lanchi kwa kila mfanyakazi, wape wote, usiache hata mmoja. Anayefanyia kazi Joseph Enterprise lazima apate chochote, ale afurahi. Mr. Joseph is back, my dad. Hey, big boss wetu amerudi. And guess what? Nataka tufurahi, tushangilie, tuwe na furaha na sura za furaha, tumpokee bosi wetu akirejea kazini. Kwa sasa yuko mapumziko. Mungu ni wa ajabu sana. Baba yangu amerudi, hana kovu jamani. Wazungu waheshimiwe Jamani, wazungu waheshimiwe. Mr. Joseph amerudi, na hao wa Afrika pia wapigiwe saluti kwa sababu wamejitahidi.
Kweli bosi, hii big news. Big news. Our big boss is back. Kampuni sasa inakwenda kufanya kazi kwa moyo mmoja kabisa. Tulikuwa tunamwombea, tumemweka Mr. Joseph kwenye maombi yetu kwa sababu ni bosi mzuri, hajawahi kutukera, bosi mwenye upendo, bosi ambaye anatujali. Oh jamani, natamani kama ningemwona bosi wangu. Hana maneno na mtu, baba wa watu. Akishafanya ya kwake, anaendelea na mambo yake mengine. Oh, this is very nice. Watu watafurahi sana. Na asante kwa lunch, Madam Boss. Umetusaidia sana kwa leo. Asante sana.
Ama ni mume wangu Chris ndo aliyepeleka hii takataka shule ili ije nidharau. Mimi mwenyewe maua sijasoma, kijakazi anawezaje kusoma na kunipita? Haiwezekani. Wacha niende huko magereza aniambie vizuri, na kama ni pesa anachezea nitazichukua zote. Akitoka huko hakutakuwa na hata shilingi moja, atakaa kama amenyolewa nywele. Marco wangu amerejea. Hey, amenitumia message kawaida. I hope Mr. Joseph amepona na amerudi nyumbani salama. Jamani, naiona familia yake ilivyo na furaha.
Yaani na mimi mwenyewe nimewasaidia kufurahi. Yule mzee ameteseka sana. Huyu shangazi yao inabidi awe na aibu kidogo. Atakapomwona Mr. Joseph, sijui atajisikiaje. Jamani, ndugu wengine jamani, ni changamoto sana. Na ndio maana mimi ndugu asiyenipenda nimemweka mbali, akae mbali na mimi nikae hapa. Hakuna haja ya kufatana fatana. Kwa nini tu kasirishane wakati dunia yenyewe hii pana jamani, eh? Dunia pana hii, kila mtu anaweza akatafuta sehemu ya kukaa, akasubiri muda wake wa kuondoka, akaondoka kwa amani kabisa. Kwa nini tuuziane? Jamani, kama namuona rafiki yangu Sara atakavyokuwa mwenye furaha. Welcome back Mr. Joseph. Yaani duniani kuna wanyama, kuna wanyama. Yaani wamemfukuza ule mtoto, hata mama yake utumbo hujaoza vizuri kaburini, wakamwondoa katika ile nyumba. Yesu, wangenikuta hapa nyumbani kwangu, wangenikuta hapa nyumbani kwangu, waone namna ambavyo Alexia ningewaletea hiyo shida. Hivi hawa watu wana akili nzuri, eti ka nyumba hapa ningekapiga kiberiti, kiberiti kimoja tu na petroli ningekawasha taka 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 taka, wangekuta majivu, waende wakauze hayo majivu. Watu hawana hata roho ya utu, mtu amefiwa, si wangekuja wakachukua na huyu Lorenzo wangu kama wanataka kweli. Hey, eti mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa gani? Yaani natamani nimuone huyo mwanamke, nimpe vidonge vyake, vidonge vyake mpaka lipuke. Hawanijui vizuri mimi na sijawaacha salama, nitawafata tu. Nikajidai naenda kumwangalia ule mtoto namna ambavyo anaendelea.